Unajua watoto walio wengi sasa hivi hawapati malezi ya wazazi, baba na mama, kwa ukamilifu, hivyo kupelekea hawajui kipi wafanye kwa wakati gani na kipi kifanyike kwa muda gani. Hii ni kwa sababu watu sasa hivi wanajikeep busy sana kwenye shughuli zao.
Wakizungumza na EATV, baadhi ya wananchi wilayani Kiteto mkoani Manyara hapa wanaeleza sababu za hali ilivyo sasa, huku vitendo vya ukatili na ulawiti vikitajwa.
Mambo ya watu wazima nafikiri unajua. Watoto wanaiga, na kingine kulala na watoto. Unakuta mtu ana chumba kimoja, chumba na sebule, analala na watoto. Anaendelea kufanya mambo yake, unakuta watoto wanaangalia. Baadaye mtoto anakuja anaanza kujaribu kwa mwingine.
Wazazi wameshindwa kukaa na watoto kwa muda mrefu, watoto wanaachwa wenyewe. Kwa hiyo inafika mahali wanakuwa na tabia za kuiga au za kurisi. Kwa hiyo swala la ulawiti linakuwa ni kubwa mno, kwa sababu watoto wanaachwa muda mrefu bila kuwa na wazazi wao.
Mmoja wa viongozi wa dini ameeleza sababu za kukithiri vitendo vya ulawiti na hata ubakaji na madhara yake.
Viongozi wa dini kurudi nyuma na kutoa elimu hasa kwenye taasisi zetu za dini kwamba dunia inaharibika, kizazi kinapotea. Kwa hiyo kazi kubwa ni kutoa elimu kwa viongozi wa mila na desturi, kwa wazee wengine mbalimbali na hasa viongozi wetu wa imani.
Mkuu wa dawati la polisi Kiteto akizungumzia jitihada za dawati kukabiliana na tatizo hili hapa naye anasema
Watu wazima wanawabaka watoto, lakini kwa upande wa ulawiti hivyo vitendo pia watoto wanawalawiti watoto wenzao. Lakini vile vile hata ubakaji pia wapo ambao pia chini ya umri wa miaka 18 anaweza kumbaka binti ambaye pia ni mtoto. Jitihada pia ni endelevu, tumekuwa tukitoa elimu kuzuia hayo makosa ya ukatili wa kijinsia na watoto, na kama tunavyojua elimu ni endelevu, kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kwa upande wa wananchi na jamii kwa ujumla, jinsi ya upande mfano wa wanafunzi, jinsi gani wanaweza kujiepusha na vitendo hivyo, wasiingie moja kwa moja kwenye vitendo vya ukatili.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.